Mtazamaji mpenzi wa Rangile TV Online, karibu katika kipindi chetu siku ya leo, na kama kawaida tumewaletea mgeni hapa, na leo kama unavyoona tuko na mrembo Miriam Kombo ambaye ni mkereketwa wa kisiasa na mambo mengi tu. Na kwa leo tunazungumzia kuhusu hayo mambo madogo madogo ambayo wapenzi haswa wanapoanza kukaa pamoja nyumbani wanakosania. Kwa mfano, pini za simu na pengine jumbe za simu na ile password pengine ya benki na ile pengine wallet imewekwa wapi, kwa nini siwezi kuiweka? Na Mariam atatusaidia kung'amua kwa sababu yeye ni mama, atueleze hiyo safari huwa ni vipi, nani anaanza kukosea mwingine, ni mwanaume ama ni mwanamke? Anza na majina kisha tutasonga mbele.
Asante sana Joel Mburia. Kwa majina naitwa Miriam Kombo. Mimi ni mama, mimi ni mwanamazingira, mimi ni mkereketwa wa masuala ya siasa na mambo mengine mengi. So nashukuru jioni ya leo umetaka tuongelee topic nyingine. Umetaka tuongelee mambo ambayo yanafanya labda wapenzi wakosane, hayo mambo vile umesema ya simu, kufuatilia labda pin za ATM, kufuatilia hata mwenzako ujue ako wapi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ninafurahi kuwa katika interview hii ya leo.
Naam, nieleze Miriam, kati ya wapenzi wawili nani anafaa kuwa wazi wa kwanza?
Naam.
Mambo ya pini, mambo ya password, mambo ya nini, nani anafaa kuanza nyinyi wawili?
Kulingana na mimi, mimi huwa nakuwaga muwazi. Sana sana pin yangu huwa inajulikana. Nililelewa katika uaminifu. So mara nyingi huwa mimi pin yangu mimi huwa namwambia hata mpenzi wangu kwamba pin yangu ni hivi na hivi. So unajikuta katika hiyo scenario, na mimi pia labda nitataka kufanya nini? Kujua ya kwake ama kwa nini anifichie.
Na kwa hivyo wewe kati yako na yeye ama wale wapenzi wawili, nani anafaa kuanza?
Naam.
Ni mwanamke, ni mwanamume, ama mnafaa tu kuiweka wazi parawanja?
Katika mapenzi, hata Biblia inasema mwanamke ni kujisubmit. Nitatumia neno gani kwa kusubmit? Limeniponyoka kidogo na kujitoa, kujipeana, naam.
Kujitoa ama kujipeana?
Mwanamke ni kujipeana, alafu mwanamume ndo akupenda. Kwa hiyo yeye kama ananipenda, aweke wazi, alafu mimi nitajipeana. Naam. Kwa hiyo aanze.
Kuna hizi scenario kwamba wapenzi wako kwa nyumba, huyu hataki wallet yake uione, na mwingine hataki simu yake uone hata password ama ile ya kufungua kabisa uone messages ama picture. Ni nini hicho huwa kina happen? Ni kwa sababu udhanie kwamba mpenzi wangu kwa nani ananificha? Nyinyi kina mama tuseme.
Mimi napenda mtu muwazi. Hata kama una vituko vituko vyako, niambie bwana. Sababu mimi mwenyewe muwazi. Hata ukisema unataka kushika simu yangu, uangalie contents ambazo ziko ndani, jumbe.
Jumbe,
Sana sana wale wajanja siku hizi wanaangalia M-Pesa, mtu angalii eti picha umetumia picha na nani. Anaangalia transactions. Nani huyu ambaye anamtumia mwanamke wangu pesa basi.
Pesa fulani.
Sasa hiyo ni nzuri, sababu unaweza angalia jumbe na jumbe hazina mchango mkubwa. Watu wengine labda ni hi, how are you, I'm fine, vitu kama hivyo, I love you.
I love you mara nyingine.
Hey, I love you nyingi za uongo uongo zipo, siwezi kudanganya. Mimi mwanamke mrembo, lazima ni unashtukia umetongozwa, mambo, sijui nini, lakini kuna ule kuwa makini.
Ujipange.
So message kama hizo zinabaki kwenye simu, hata mtu bahati mbaya akikutana nazo, unasoma ile flow, unajua pia unaangalia flow ya conversation, unajua tu hawa wako vizuri ama hawa ni kugesgesi. Naam.
Na kuna wanaume pia hawapendi simu yake uichukue kwa mkono. We mumeona naye, mnaishi na yeye, lakini hataki hata dakika moja. Akienda kuoga anaiwekelea mahali. Ni kwa sababu gani unafikiria kama mama?
Wengine watakuwa wana michezo mingi. Nikisema kucheza, unaelewa, watakuwa labda wanawake kadhaa. Sasa wanaona akiacha hapo utaiangalia. Alafu sasa wanawake ni wale watu ambao hata ile password ukiwekea hata gizani anaiona, hata ukiweka maneno 50.
Yale macho tu papa ashaangalia, umeandika nini, anakuja anaifungua.
Mhm.
So ni kutoaminiana ufupi ndo kunafanya huyu anatoka na simu yake anaenda nayo hata bafuni, labda inaweza ita simu inapigwa ikiwa bafuni, eh?
Mhm. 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 Ehe.
Upate hapo M-Pesa anapiga. Sasa M-Pesa akipiga anaweza kuwa ni ule mpenzi mwingine.
Ehe.
Sasa inabidi aende nayo.
Eh.
Sasa mimi nitauliza huyu M-Pesa vipi?
Kwa hivyo wengine huweka hata majina ya vitu vingine kwa namba za simu.
Ndio. Majina ya ajabu. Ndio.
Mwingine ataweka Kamau, kumbe ni msichana.
Ehe, mwingine anaitwa Kamau na ni mtoto wa kike.
Eh? Eh. Eh.
Jamani, tunaona maneno jamani, jamani.
Wewe kama na wewe kama mama sasa una feel aje kwamba umegundua hivyo, ushasema I love you, I love you, lakini umegundua pia simu anawekelea mahali akioga, anaweka kwa mfuko. Unachukuliaje jambo hilo ama unaweza kuchukua hatua gani?
Kwa mahali nilipofikia sasa hivi, ninapatia moyo wangu amani.
Mhm.
Nimepitia mambo mengi, Joel.
Mhm. Mhm.
Na hii dunia ni wewe mwenyewe ujiamini.
Mhm.
Ukingojea kuamini mtu mwingine, utachoka.
Mhm.
Ukijipatia amani ya moyo, hata hawa kina M-Pesa wakipiga, kina Njuguna ambao ni labda wanawake,
Mhm. Mhm.
havitanihangaisha. Nilikuambia kwa ile interview nyingine kwamba mimi ni mwanamke ambaye najiamini sana.
Mhm. Mhm.
Na kuna mambo madogo madogo kama hayo. Kwa sasa hivi nimerevuka, kwa sasa hivi havinishtui.
Mhm.
Sababu utapata labda ni simu, mtu anaipiga labda ni mambo tofauti, labda mambo ya kazi, mambo ya nini.
Mhm. Mhm.
Lakini zikianza kwenye saa 4, saa 5, hiyo ni balaa. Kama mimi, acha nikuibie siri, mimi simu yangu, marafiki zangu wanajua, ikifika saa 2 usiku usinipigie.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Eh.
Nilishaweka masharti na marafiki zangu wanajua.
Mhm.
Sasa ikifika saa 2, mtazamaji, saa 2, ukinipigia saa 2, mimi sichukui.
Mhm.
Kwa nini?
Eh.
Unless ni dharura, tuma message.
Mhm. Mhm.
Nitaisoma, nitakupigia. Lakini upige saa 2, aye, labda tuko katika mahusiano ama mamangu mzazi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Naam.
Mhm. Na kitu kama hicho kikitokea, assume wewe ni mama na kina mama wengi ama wanawake wengi unaangalia, umegundua kwamba jamaa haachi simu, umegundua kwamba fulani amemweka kama M-Pesa ama kama Njuguna, umegundua pia kwamba password yoyote ya simu huwezi jua, unaweza ukachukua hatua gani kama assume ni mpenzi wako ama yule mama ambaye ako na mtu wa aina hiyo, kwa mapendekezo yako kama mama, achukue hatua gani?
Oh, atulie tu. Kwa wale wajanja wanajua ku crack passwords. Kuna wale ambao wana hack simu za WhatsApp, wana hack kabisa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata kwenye simu yangu nimeweka ni mio yake.
Mhm.
Lakini hiyo nayo inasumbua, itakuletea depression sababu hizo message zitakuwa zinaingia kwake na huku kwako zina reflect.
Mhm. Mhm. Naam.
So wewe utasumbuka basi siku nzima jamani. Utakuwa unashinda ukihangaishana eti mtu.
Ukiangalia simu. Mhm.
Lakini ni watu waishi kwa kuaminiana. Sababu wewe ukitaka mwenzako akuamini na wewe unakaa wa kurukaruka sana, ndio unaleta sasa huyu naye anasema, unataka tushindane.
Mhm.
Haya, tushindane basi. Tutakutana mwisho wa bahari.
Na wallet kama pengine huonyeshi hata wallet hujawahi iona, na pengine unafikiria kwa akili yako kwamba hii wallet inafichiwa iko na pesa, na unaambiwa hakuna kitu, lakini jamaa ameilalia tu.
Oh. Joel, sijapata wa hivyo.
Mhm.
Sijapata wa hivyo.
Mhm.
Nina ule uhuru wa kupewa kile ninachohitaji.
Naam.
As long as ushasema kwamba in advance nahitaji hiki na hiki.
Mhm. Mhm.
Wacha ile kurupuka kwamba hujaitisha kitu ama huyu anajua kwamba unahitaji kitu fulani, hajakupa na labda ako nacho.
Aha. Mhm.
Ama saa zingine anaweza kuwa na zile pesa. Wengine tunaweza kuwa na pesa kwenye simu, labda ni za chama, labda ni mambo mengi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utapata labda zake ni za kufanya mambo mengine.
Naam.
Unaweza kuwa na 10,000 kwenye wallet na hizo 10,000 huku ana mpango labda ya kunipa ni ya mambo mengine. Lakini nako jamani, ukizoea kumnyima mtu wako, mwanamke wako, tuseme hela, sawa.
Mhm.
Tunafanya kazi, wanawake tunasema we are independent, lakini pesa ya mwanamume wako ni tamu.
Mhm. Mhm. Ni tamu.
Ni tamu, sababu usipozikula, wanazikula wengine.
Eh.
Naam.
Na huyu naye msichana hataki zake zionekane, hataki simu yake iguzwe, hataki mkoba wake ujulikane. Unaweza fikiria pia kuna mambo fiche pale.
Inaweza kuwa mambo fiche.
Mhm.
Jambo la kwanza, kama mshahara, kuna watu wanaishi na wapenzi wao, hawajui hata mishahara yao. Mimi lazima ujue mshahara wangu, na uzuri nilionao kwamba hata mshahara wangu ukiingia, hata Hashughuliki kwamba eti unafanya nini mshahara.
Mhm. Mhm.
Mi kama pesa zangu labda ni zangu, alafu za kwake ni zetu.
Mhm. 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 Kwa maoni yako.
Hanisumbui.
Ehe.
Lakini sasa kuna wale ambao wanafanya kazi, unapata labda mwanamume ana kipato kidogo. So unapata mwanamume hajui huyu mke wangu anapata pesa ngapi ama anazifanyia nini.
Mhm. Mhm.
Mimi kuna ule uhuru nafanyia pesa zangu. Lakini bado anajukumika mambo yake yeye kama mtoto wa kiume, mtoto wa Kiafrika.
Mhm. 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 Mhm.
Naam, anafanya mambo yake.
Mhm. Na unakuta kwa nyumba wewe hutaki password ionekane, mimi sitaki password ionekane. Sasa kuna kuaminiana kweli hapo?
Mahali imefikia yani uaminifu
Mhm.
inafaa tu uwe ndani, mtu mwenyewe anaelewa.
Mhm.
Joel, mtu anaweza kuwa na majina 20 kwenye hiyo simu.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa kuna naweza kuwa na majina mengi, alafu sasa kuna hilo lako la huyo Joel.
Mhm.
So hao wengine wanaweza sema hi, hey, hey, lakini kuna ile mtu ambaye akiongea nawe unasikia yani nizite goosebumps.
Ehe. Mazungumzo. Mhm.
Naam.
Mhm.
So nafikiri wengine wanaongeaga kupass time, lakini sasa mahali inaelekea, kuna mtu hata ukishamwambia baby nini, ukimtext anaichukulia na uzito.
Mhm.
So mimi na avoid sana hiyo mambo ya una nini hiyo hizo I love you.
Kuambua baby, sijui I love you, sijui good night, nini.
Sahii tunaishi kwa maisha ya screenshots.
Mhm.
Unapata umewekwa mahali kwenye mtandao kwamba Miriam aliniambia I love you, alafu unapata mtu mjanja anafuta side yake, alafu anachezi zako, mambo vipi, tuonana lini, inachoma.
Mm.
So ni kuwa makini tu, watu waaminiane.
Aha. Naam.
Sijasema mimi ni mkamilifu, no.
Mhm. Mhm.
Pale mwanzo nimekwambia mwanamke mistari utarushiwa, kutongozwa hiyo nayo ni lazima.
Mhm.
Mwanamke mrembo unaonekanaga tena ama kwenye nini mikutano ama nini, lazima mtu atakuona. Lakini sasa pia unakuwa makini, unaongea na nani nini na kwa nini, sababu hii dunia bwana imenionyesha maneno ni kali, ndio maana niko makini.
Mhm. Mhm. Ni kali. Ehe.
Naam.
Naam, umekuwa na marafiki pengine pia wewe ambao ni wanawake, pengine wanapitia vitu kama hizo, ushaisikia wanapitia, oh, huyu jamaa muoneshi password, anapata shida bure.
Naam.
Ushasikia story kama hizo wanawake wakiongea? Mm.
Yeah, nishaisikia.
Kwamba amefichwa hiki, amefichwa kile, na mjamaa ako na pesa.
Ama unapata mtu ako na pesa na hampi hata pesa.
Mm. Mm.
Mwanamke anateseka, anasumbuka. Na huyu mtu ana pesa, au unashindwa kuelewa.
Mm. Mhm.
Hii pesa unahangaika asubuhi unaamka unaenda kutafuta pesa. Mbona usimpe mwanamke wako pesa? Kwa nini unamnyima?
Pengine anadai ana misuse, pengine umempewa leo 5,000, kesho kutwa.
Alafu pia kuna wanawake wana misuse pesa.
Mhm.
Utampa pesa anataka kula machapati na kununua nguo mpya.
Mhm. Na pengine ni za shule.
Afikirii mambo mengine. Labda umepewa 5,000, 10,000, hii ni ya kufanya kitu fulani, alafu sasa wewe unaenda kununua wajaza wardrobe madera.
Mhm. Mpaka jamaa likaamua kuficha. Mhm.
Madera mapya na viatu.
Ehe.
Mimi kwanza vile napenda viatu, lakini nanunuaga viatu on occasion.
Naam.
Sinunui sababu nikutana na viatu nanunua, naam.
Umepata pesa.
Na napenda kufanya mambo na ili nisijute baadaye kwamba nilifanya kitu fulani na fulani na fulani na sikuwa nahitajika kufanya hivyo.
Mhm. Mhm.
Naam.
Kuna tunapomaliza, kuna kina mama ama tuseme wapenzi wanaona ukizungumza mambo kama hayo na pengine imewahapenia, wameyaona kwao. Mwelekeo ni upi kulingana na wewe kwa maoni yako?
Labda huyo mwanamume wako ama huyo mwanamke wako unakaa naye, unamuuliza kwa nini haya mambo hayaendi?
Mhm. Kwa nini unaninyima pini?
Kwa nini hunipi pesa?
Kwa nini unipi pesa?
Kwa nini unaninyima hiki? Kwa nini unashikia simu kwenye bafu? Kwa nini yaani ukitaka kwenda mahali, kuna msemo wanasemaga ukitaka mwanamume akusaidie kupika, mwambie akumulikie, mwambie akumulikie mwangaza wa simu, wa tochi.
Mm. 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 Mm.
Ukitaka mwanamume akusaidie, kuna msemo fulani umeniponyoka kidogo.
Mm.
Hapo anaweza kumulikia sababu anajua hii simu nikiweka chini itashikwa.
Mhm. Mhm.
So tujaribu kuaminiana, japo ni ngumu, japo ni ngumu.
Ni ngumu kwa sababu mimi kwa upande wangu naamini kwamba iwapo unataka nikusaidie kupika kama mwanaume sasa, hufai kuniambia, nafaa kujitolea, nijikute na kusaidia kukatakata mboga, lakini nisisikie wewe ndio umeniambia nifanye hivyo. Wanaume wanapenda kujituma.
Hiyo kuambia.
Is it true? Anapenda ajitume tu lakini asiambiwe.
Wanapenda kujituma. Mimi nikiweka hiyo sentence ilikuwa kwa context ya kwamba mwanamume si rahisi akupatie simu yake.
Mm. Naam. Mm.
So ukitaka afanye kitu fulani, atakuja nayo hivyo.
Mm. Mhm.
Yaani atakuja amekumulikia mwangaza wa Kwa simu mpaka umalize unachokifanya, lakini asiiweke chini sababu inaweza kuwa ina maneno.
Ehe.
Hiyo umesema majina ya msiba kina Njoroge, kina M-Pesa, oh Equity, sijui nani, majina ya ajabu, watu wameseviwa majina ya kiume kwenye simu za waume.
Aha, aha. Mhm. Aha. Ehe.
Wewe ukipiga anajua ni fulani, lakini amekusave jina la mwanamume.
Mhm. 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 Naam, tukifikia mwisho, wape matumaini kina dada wenzako ambao wanafikiria kunyimwa password, kunyimwa wallet na kunyimwa pesa ni mambo makubwa sana.
Naam.
Wajaribu kuangalia nini kama maisha yao kama wasichana ama wapenzi?
Unajua shida Joel, mimi nikitoa maoni natoaga maoni kama Miriam Kombo, napenda ile first person narration.
Mhm. Mhm.
So nikasema siku nyingine kwamba wapo wanaume wazuri. So Mungu awasaidie mpate wanaume wazuri. Mwanaume ambaye humuitishi pesa, anajua unahitaji kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani.
Anaelewa. Mhm.
Anakufanyia mambo yako vile unavyohitaji. Lakini tusikurupuke ile unaamka asubuhi kwamba nataka kitu fulani. Unajua wengine wanashurutisha.
Mhm. Mhm.
Ndio maana huyu anaona nikipata pesa zangu nikishaenda nazo nikiweka kwa wallet ningeenda nazo nyumbani.
Mhm.
Huyu anataka haribu. So wanawake, kama ni pesa umezoea kupewa pesa kwanza housewives, eh?
Tumia vizuri.
Tumia pesa zako vizuri.
Mhm.
Ukizitumia vibaya, hiyo wallet nakwambia atakuwa anaenda kuifungulia chooni, akuhesabie chako, akupatie na nini, afiche.
Kesho upewi. Akupatie. Aha.
Ama wengine hata wanazificha kwa simu ama kwa account.
Mhm.
Lakini uaminifu ni topic kubwa.
Mhm.
Lakini ukiwa mtu ambaye mwenyewe mwaminifu, si rahisi upate mtu ambaye atakuhangaisha kwa kweli.
Na hili linaweza kupunguza mapenzi kidogo kwenu, sio?
Naam.
Katikati yenu. Mhm.
Oh, unaninyima pesa, hii pesa unaipeleka wapi?
Ehe.
Eh?
Unaninyima password kwa nini?
Unaninyima password kwa nini? Ni nani ambao kwa hiyo simu? Unapata hata mwanamume yuko hospitali, labda yuko kwenye emergency room, hata mke wake amuitishe password, nipe password nifungue simu, ni labda tutoe pesa ama nini.
Aha.
Kuna wale hawatatoa.
Ehe.
Hatatoa hiyo password sababu hizi simu hizi zina dhambi.
Zina
Simu zina dhambi.
Naam, asante sana mtazamaji, simu zina dhambi na ni vizuri kujikakamua na kuona kwamba wewe na mpenzio mna uwazi kwa kiwango fulani.
Sana.
Kutoka hapa Rangile sina la ziada, nawatakia kila la heri, barikiweni.